Sala ya wanafunzi wa kidato cha nne katika mahafali ya 13 tarehe 21 mwezi wa 10, tarehe 27 mwezi wa 11 2023. Ndugu mgeni rasmi, ndugu waalika, ndugu wazazi, ndugu wanafunzi wote na mliokuwa hapa, natumaini hamjambo na nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako na kwa familia yako kwa kukubali ombi letu la kufika hapa shuleni kwetu kushiriki pamoja nasi. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa umeacha shughuli zako nyingi za kiofisi na za kijamii na ukakubali kutumia muda wako kuja kujumuika nasi kwa pamoja. Tunasema asante sana, na Mungu akubariki na akujalia kila lililo jema, akutimizie haja ya moyo wako. Karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, katika miaka minne tuliyoishi hapa shuleni tumepata mafanikio mbalimbali. Mafanikio yaliyopatikana tangu shule ianzishwe ni mengi na baadhi ni kama yafuatayo. Shule yetu ina madarasa ya kutosha ya kutosheleza wanafunzi wote. Fanikio jingine, walimu wetu wanaishi vizuri na jamii yetu inayotuzunguka, kwa maana hakuna migogoro miongoni mwa walimu na wanajamii. Ndugu mgeni rasmi, fanikio jingine ni shule yetu imepata matokeo mazuri kwa muda wa miaka 3 mfululizo katika mitihani ya kidato cha pili na cha nne, na tunatarajia pia mwaka huu kuwa na matokeo mazuri zaidi. Tafadhali makofi kwa hilo. Ndugu mgeni rasmi, fanikio jingine ni tumefanikiwa kupata kujengewa hostel za wanafunzi wa kiume na wa kike. Pia mwaka huu tumefanikiwa kupangiwa mwalimu wa kemia katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, licha ya mafanikio tuliyoyapata, lakini tuna changamoto kadhaa zinazoikumba shule yetu zikiwemo tatizo la uhaba wa viti na meza. Ndugu mgeni rasmi, kuna upungufu wa viti na meza vya wanafunzi ukilinganisha na idadi yao. Idadi tuliokuwepo katika shule yetu ni kubwa, na lakini idadi ya viti na meza katika shule yetu ni ndogo, so haiwezi kukidhi viwango vya wanafunzi katika kukaa. Pia tatizo jingine ni uhaba wa walimu. Ndugu mgeni rasmi, kuna upungufu wa baadhi ya walimu katika masomo ya sanaa, ikiwemo mwalimu wa civics pia hatuna shuleni. Hivyo tulikuwa tunaomba ndugu mgeni rasmi, tatizo hilo ulifikirie. Pia tatizo jingine ni upungufu wa matundu ya vyoo. Ndugu mgeni rasmi, tuna upungufu wa matundu ya vyoo kwani yaliyopo hayatoshelezi. Wanafunzi tuliopo shuleni ni zaidi ya 300 na matundu ya vyoo yaliyokuwepo shuleni kwetu hayazidi matundu 10. Hivyo matundu hayo hawezi kukidhi viwango vyetu sisi wanafunzi katika kwenda haja, na matundu mengine yakiziba yanaweza kusababisha magonjwa shuleni. Hivyo ndugu mgeni rasmi, tulikuwa tunaomba mulifikirie tatizo la uhaba wa matundu ya vyoo na lifanyiwe kazi. Tatizo jingine ni uchakavu wa miundombinu. Ndugu mgeni rasmi, kuna baadhi ya miundombinu imechakaa na haifanyiwi marekebisho ikiwemo madarasa na nyumba za walimu. Ndugu mgeni rasmi, mfano mzuri ni darasa iliyopo. Ili darasa miundombinu yake ya juu imechakaa, na hata hivyo nyumba za walimu kule, ndugu mgeni rasmi, zimechakaa. Hivyo tulikuwa tunaomba ifanyiwe matengenezo. Pia tatizo la maji. Ndugu mgeni rasmi, kama unavyoona katika shule yetu tuna tenki moja na ambayo ni ndogo, na idadi ya wanafunzi tuliokuwepo shuleni ni wengi. Hivyo wanafunzi zote haiwezi kukidhi tanki hilo moja hapo la maji, na mabomba mengine yameharibika. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba na tunashauri mambo yafuatayo yafanyiwe kazi ili kupunguza au kuondoa changamoto zinazotukabili. Tunaomba miundombinu ya wanafunzi na walimu ifanyiwe ukarabati na marekebisho ili wanafunzi wajifunze kwenye mazingira mazuri na pia walimu waishi kwenye makazi salama ambayo yatawawezesha wao kutupatia sisi elimu bora na uwezo wa kufaulu. Pia tunaomba Tuongezewe matundu ya vyoo ili kukidhi haja ya wanafunzi waliopo. Pia tunaomba kujengewa maktaba ya kujisomea, kwani darasa linalotumika kama maktaba halitoshi na halina viwango. Ndugu mgeni rasmi, mfano mzuri wa hili darasa ni lipo hapo, halina vifaa vya kutosha katika, kwa mfano vitabu, kuwezesha wanafunzi kujisomea vizuri na kufaulu. Hilo tulikuwa tunaomba ulifanyie kazi. Pia ndugu mgeni rasmi, tunaomba kuongezewa visima vya maji na hivi vilivyopo vifanyiwe ukarabati wa kutosha. Pia ndugu mgeni rasmi, tunashukuru sana kwa namna unavyoendelea kushiriki nasi. Tunayo matumaini makubwa kwako kwamba changamoto zetu utazipatia utatuzi. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba kama ulivyokuja hapa mwaka jana ukasikiliza changamoto na nyingine ukazipatia ufumbuzi, tunaomba pia za mwaka huu uzifanyie ufumbuzi kwa manufaa ya ndugu zetu wanaokuja na watakaoendelea kuja, ingawa sisi tunaondoka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Kirongwe Sekondari. Hiyo ilikuwa ni risala iliyoandaliwa na wanafunzi wa kidato cha 4 na imesoma kwenu na Nuru Swalehe Dadi. Asanteni sana.
Studio.